Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo twende tukaangalia mishono mikali kabisa, mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia hapo yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Siku ya leo nataka tuangalie kuhusiana na swala zima la rangi na jinsi ya kupangilia rangi katika nguo. Na najua watu wengi huwa wanakosea sana kupangilia rangi za nguo, kama kuchanganya rangi, kama mfano kitenge kinaendana na rangi gani, au kitambaa unaweza kuweka rangi gani ya plaining na nguo ikawa nzuri na kupendeza. Hii nazungumzia kwa madesigner, lakini hata kama ni fashion, kwa sababu ziko nguo nyingi sana ambazo zinadesigniwa lakini haziendani na muonekano wa ile sehemu husika. Kwa hiyo siku ya leo hapa tutakuwa tunajifundisha mishono hiyo. Kwa hiyo twende pamoja tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujua muonekano wa mavazi, lakini pia utapata nafasi ya wewe kuweza kuona mishono mingine mizuri na jinsi ya kudesign mishono hiyo. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendeza. Kama nilivyowaambieni mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kujionea mavazi ya kuchanganyia rangi, ila nimeona sasa hivi watu wengi wanaangalia sana sana rangi ya white pamoja na rangi ya black, yani rangi nyeusi na rangi nyeupe, ndo watu wanachanganya hizo rangi mbili katika vitambaa au vitenge. Lakini sio kweli, unaweza ukachanganya rangi ya aina nyingine na nguo ikaonekana tu nzuri. Let's say unaweza ukachanganya kama hivyo tunavyoona carrot na kitenge. So umeona hapo hiyo nguo imekuwa ni nzuri na muonekano wake pia. Ukiweza pia ukachanganya kama hivyo ambavyo imechanganywa gauni, alafu ukatafuta na mtandio wa plaining mkubwa. Sasa hivi inarudi. Ilikuwa ni zamani sana watu wanakuta mtu anavaa gauni la solo ambayo na kilemba juu, alafu unakuta na mtandio mkubwa, anaweza akajifunika ambao ni one color, rangi moja. Lakini sasa hivi hii mishono imerudi tena vipenzi. Kwa hiyo sasa hivi unakuta mtu anaweza akashona dress ya stara nzuri kabisa ambayo iko mwanzo hadi mwisho ni yani nzuri ya kupendeza, lakini unamkuta amevaa na mtandio mkubwa. Na ule mtandio mkubwa ili tu upendeze zaidi, uvutie, wewe bana tu mkono wako wa kushoto, tafuta pini ulinganishe kati kwa kati, alafu hapa katikati ya bega bana na kipini kidogo sana ambacho hakionekani. Then unaweza ukashika, kwa sababu nyuma inakuwa kuna kitambaa na mbele inakuwa kuna kitambaa. Kwa hiyo unaweza ukafanya ile mbele ukalikusanya lote ukalishika, na nyuma huku ukalikusanya, then ukaja ukashonea hapa upande wa nanilio, upande wa hips. Ikawa tu ina muonekano mzuri na mtu hata hawezi kujua kama hilo gauni lako ni la solo. Kwanza pia anaweza akakuuliza hilo gauni ni la solo ama ni la Kihindi. Yaani ni muonekano mzuri sana wa kupendeza. Kwa hiyo hapo unakuwa kama vile umechanganyia vitambaa viwili, kumbe ni mtandio. Alafu ule mtandio wako upande mmoja unakuwa una marembo. Unaweza pia ukaweka ubunifu zaidi, ukaweka katika ule mtandio, ukaweka vistone stone kwa mbali hivi, yani kama urembo. Either ni stone ama unaweza ukaweka ni maua, kama ni rose ama ni sunflower, aina yote ya maua ukaweka, ili tu kuleta ule muonekano wa ile nguo. Yaani hiyo nguo inakuwa ni nzuri sana. Take hiyo code jamani, utakuja kunishukuru baadaye kwa hiyo mshono ambao nimekueleza hapa. Lakini pia unaweza ukauchanganya mshono huo huo, ukauchanganya vipenzi vyangu. Ukauchanganyaje? Juu ukaweka plaining, lakini plaining yake ikawa ni inaendana, yani plaining ikawa ni chache sana. Ama unaweza ukaweka lesi katika mikono, then ule mtandio unapokuja kuushushia kwa juu unakaa vizuri sana. Lakini pia na mshono huo huo unaweza ukaudesign ukawa ni tight. Yani I mean ile nguo ya penseli, gauni la penseli, yani linakuwa linabana chini, alafu juu huku Kunakuwa, yani I mean kwamba linabana chini, linabana kwenye hips na kitumbo na kifua. Alafu ule mtandio mkubwa ukaja ukauvuta vile vile ambavyo nimekuambia, ukafunga na kilemba, alafu ukapaka makeup yako nzuri ya kuvutia, unatoka katika pati zako huko, yani unakutokelezea sana. Chukua huyo, hiyo ni code. Haya, unaweza pia ukapata dress code ya mshono huo huo nao kueleza hapa. Dress code ukadesign hivyo ambavyo nimekueleza hapa. Yani unapendeza vipenzi vyangu, pati yako lazima utaulizwa. Kwa hiyo chukua dress code ya huo mshono ambao kama haujauelewa tafadhali weka comment hapo, nitaurudia tena kwa vitendo, nitaueleza hapa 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 kwa vitendo huo mshono unavyokaa. Lakini huo mshono ni mzuri vipenzi vyangu, ni mzuri tena. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba subscribe channel yetu, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Usisahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Nataka nionyesheni mshono mwingine ambao unaweza ukaudesign mara 4 mpaka mara 5 na ukapendeza sana kwa kitambaa hiko hiko kimoja ambacho nakuonyesha. Kitambaa chenyewe na kipo hapa ndani ya TZ Fashion. Chukulia mshono huo hapo ambao tunauona, umewekewa vifungo mbele, umewekewa mifuko kushoto na kulia. Gauni ni la kumwaga, gauni ni la solo. Unaweza ukalibadilisha design yoyote ile ambavyo utataka. Unaweza ukaweka mikono mikubwa kama ya dera, ikawa ina muonekano mzuri. Unaweza ukaudesign ukabana sana juu chini ukamwaga, ukawa vivyo hivyo na vifungo vyake. Shingo yako ni ya kola. Unaweza pia ukatoa mifuko na ukaweka mifuko ya ndani ambayo mtu hawezi kuiona. Unaweza pia ukachanganya na lesi mshono huo huo mmoja, wewe mwenyewe tu utakavyokuwa unataka. Kwa hiyo unaweza kuweka lesi ya kitambaa kile kile au ukaweka lesi ya kitambaa chengine. Kama unataka kuchanganyia rangi nzuri, kama ni rangi ya yellow, inaendana na blue, inaendana na green. Black and white imekuwa ni common sana sasa hivi, sizungumzii tena kwa sababu tunajua kabisa rangi ambayo zinaendana na nguo zinaendana na white na black. Mtu anakwambia rangi gani changia, chukua white, chukua black. Lakini kuna rangi ambazo ni nzuri na zinakuwa zina mvuto katika mavazi yako ambayo unashona, una design ni mazuri sana. Blue, green, yellow, yani ni kala moja nzuri sana na ya kuvutia. Wewe tu comment niambie katika mishono hiyo miwili ambayo nimekueleza hapa, mshono gani umeweza kuufurahia zaidi, umeupenda? Then nitaeleza hapa kwa vitendo. Na I hope katika video hii umeweza kuenjoy sana katika mishono hii ambayo nimekuwekea hapa. Mimi naweza nikasema kwamba ndiye mtu ambaye natoa mishono mizuri ya Kiafrika na mishono ambao wanavaa Watanzania na kupendeza sana. Mishono ya stara, aina zozote za mishono tunakuwekea hapa ili tu upate kuenjoy na kuburudika katika mishono yetu classic ambayo tunaiweka hapa, ambayo vitambaa vyake vyenyewe ni original, sio feki feki. Natumaini umeenjoy sana katika video hii. Asanteni sana kwa kuni.